Leo tuko hapa kwenye vyumba vya upasuaji wa taasisi yetu ya MOI. Sababu kubwa leo iliyoko hapa ni tuko kwenye kambi maalum ya upasuaji. Ni mwendelezo wa ushirikiano wa wenzetu wa hospitali ya Ramaiah Memorial Hospital iliyoko kule Bangalore, India. Tuliingia makubaliano ya ushirikiano katika nyanja ya upasuaji wa ubongo na mishipa fahamu na magonjwa yanayohusu uti wa mgongo ambayo yanahitaji upasuaji. Sasa wamekuja kipindi hiki, ni kambi ya siku 3. Wamekuja kuanzia jana, leo na kesho. Tunategemea kumaliza. Na kipindi hiki tunategemea wagonjwa 12 watafanyiwa upasuaji mkubwa wa kibobezi. Kati yao 7 watafanyiwa uchunguzi na tiba ya mishipa ya damu kichwani pasipo kulazimika kufungua kama mnaoona hapa leo ni wale wanahitaji ufunguaji. Tunaona fuvu la kichwa limefunguliwa linafanyika hapa. Lakini sasa hao watafanyiwa kule kwenye maabara yetu ile ya kisasa ya kule upasuaji wa ubongo ambao kitaalamu inaitwa angiosuite 7, ambao watano walifanyiwa jana tayari, wawili watafanyiwa kesho. Vile vile kipindi hiki tutafanyia wagonjwa watatu upasuaji wa kuondoa vivimbe vinavyotokea katika mishipa ya damu kichwani, kitaalamu tunaita cerebral aneurysm repair, ambako wawili watafanyiwa leo, mmoja ndio huo upasuaji ambao umeushuhudia unaendelea sasa hivi, cerebral aneurysm, alafu mmoja atafanyiwa kesho. Alafu vile vile wawili watafanyiwa upasuaji wa kutibu uti wa mgongo kwa kupitia kwenye tundu dogo la mgongoni, minimum invasive spine surgery kwa kitaalamu. Mmoja alifanyiwa jana kwa mafanikio makubwa, mwingine atafanyiwa kesho. Kwa hiyo ndio wagonjwa tuliopanga kufanyiwa katika kipindi hiki. Hizi pasuaji ni mpya ambazo zimetokana na uwekezaji wa serikali katika vifaa tiba. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuishukuru serikali kwa kuwekeza katika vifaa. Wenyewe umeviona mle ndani vifaa vya kisasa ambavyo sisi tuliosoma hapa miaka ile havikuwepo kabisa, tulikuwa tunavisoma kwenye vitabu. Kwa hiyo ni mageuzi ambayo nimekuwa tukiyashuhudia hasa kuanzia kipindi cha serikali ya awamu ya tuseme ya 3 na kuendelea sasa hivi awamu ya 6. Vifaa vinazidi kuja ambavyo sasa vinasababisha hizo tiba ambazo zilikuwa zinapelekwa huko nje sasa hivi zinapatikana hapa. Sasa hivi mnaona inakuwa ni rahisi kuleta wataalamu kutoka huko wakaja kufanyia hapa. Tangu tuanze kushirikiana na wenzetu hatujapata complication yoyote wala hatujapata kifo chochote.